Alishawahi sema kuna siku yeye na mdomo yake hatokuja kuhamia Chama ya Mapinduzi CCM, na akawahi mfano akasema akiwa mbunge aliwahi itwa mwenye ofisi ya spika kipindi analeta Job Ndugai, akaambia nimepewa maagizo na ndugu yako hayati Magufuli.
Cha Mapinduzi.
Unajua Magufuli na Msigwa wanao ndugu
Wana undugu
kwamba unatakiwa uhamie
CCM.
CCM kwa mujibu ya Msigwa. Anasema na akakatala,
Akasema siwezi.
yeye hawezi kuuza, na akasema yeye hawezi uza utu yake kwa vipande 30 wa pesa.
Siendi.
Msigwa leo hapa ya kijana
Kama hiyo.
Haya. Na baada ya hapo sasa watu wakajiuliza imekuwaje? Mbona ghafla sana?
na ndo alikuwa ametoka kwenye uchaguzi ile ya kanda.
Sasa ndo akatoa sababu. Sababu kuu mbili alizitaja yeye mwenyewe. Nimesema mbili hivi. Sababu kuu mbili alizitoa mwenyewe. Sababu moja ilitolewa na wafuatiliaji wa mambo. Sasa sababu alizosema yeye, alisema kwamba amefanya uamuzi wake kuhama Chadema kwenda CCM kwa sababu Chadema imepoteza misingi yake ya awali na imekuwa ikikosa uhalali wa kuikosoa CCM. Na pia akasema kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuna ukosefu wa demokrasia, haki na uwazi na kwenye chama hicho cha upinzani, na akasema kwamba chama hiki hakikidhi tena kuitwa chama cha upinzani, kimeshakosa uhalali wake.
The Bantu, The Bantu.